Riziki zako tangu uzaliwe Mwenyezi Mungu anazijua, ndio dereva wa dunia na mbingu. Unapomsujudia Muislamu, unafanya heri kumpendeza Mwenyezi Mungu na malaika wake. Hakuna jambo muhimu katika ibada zetu kwa hii mwezi mtukufu Ramadhani. Ibada zetu ziwe ni za heri, ikhlas, neema. Usitusi mwenzako, usifitine mwenzako katika hii mwezi mtukufu. Kama hata ulikuwa na deni la mtu, enda ukamlipe, ama enda ukamwongeleshe, mkaongee, mkasikizane, kwa sababu ni mwezi ambayo imechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataiwezesha maisha yako unapoimaliza mwezi mtukufu katika kuifunga. Ndugu yangu, hizo heri unataka, hizo faida unataka, labda ni utajiri unataka dunia, labda unataka watoto hujapata, labda unataka kununua hata gari, labda unataka nyumba kubwa, labda unataka uwe mmoja wa kuswali swala zote na swala ambazo ni za sunna. Mwenyezi Mungu atakutekelezea. Labda umefungana na shetani katika makazi ambazo unafanya, labda unafanyia kazi, amekufunga, huwezi enda hata swala saa 7, huwezi enda swala. Mtumanie Mwenyezi Mungu katika hii mwezi, mumulilie ndugu yangu, atakupa heri. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupeana. Chochote utaona kizuri kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini chochote utaona kibaya ndugu yangu ni nafsi zako, ni ubaya ni wako. Mwenyezi Mungu aleti mabaya kwetu, ameshatufanikisha na jua, ameshatufanikisha na vyovyote tunaviona, mwezi, mvua, afya unayo ndugu yangu, chinyime tu kwa wakati kama huu, chinyime tu, na ni mwezi mmoja katika miezi 12, chinyime tu ukaone baraka za Mwenyezi Mungu. Anasema yeye ni Ali Mubarak, Ali Wahab, Ali Akhiru, Ali Aziz, Ali Jabbar, Ali Lukus. Atakuwezesha ndugu yangu. Sina mengi hapo, ile nimekuchangia sana sana. Tumia kitabu, soma sura Laid, sura Al-Laid, sura Al-Laid, ambapo matoleo yako utoe kwa wingi, ukatolea maskini, sio ukuwe tajiri ndio ukatoe. Tuseme kwa mfano, mimi mtu amenipa shilingi 20, nikichukua shilingi 5 nipatie mtu ule nimempatia, yeye akatoa tena shilingi 1, na ule nimepatia shilingi 1 ndugu yangu, alhamdulillah, alhamdulillah, naye akatoa hata sumo ama peni moja. You are spending in the cause of Allah. You spend in the cause of Allah because he's the giver and has given you. Nashukuru ndugu zangu kwa hii nafasi nimepewa kumwelezea tu. Toleeni matoleo ya Mwenyezi Mungu pia, zakatulu mtoe sadaka, kheri mkafanye na mupepeshe furaha, msionyeshane ati mimi nimefunga mpaka mdomo unajikausha ndugu yangu, ama unajinyima haki zingine ambazo ulikuwa unataka kutekeleza, binadamu amekuzoea nazo, alafu unazinyima ili ukifika kwao unaonyesha mimi nimefunga, ha? Ni hujafunga labda. Ndugu yangu, si mwezi wa uongo, si mwezi wa matusi, ni mwezi wa upatanisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuumba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, asante sana Sheikh. Umefanya mzuri kutoa ya?
Oh, mnaendelea.
Umetoa ni hotuba kali sana, tena hotuba nzuri sana ambayo imeelea watu wengi sana. Na mimi nimekuja tu kuomba tende. Unajua mimi naenda kufunga pale, lakini sina tende, sina akiba ile ya tende. Sasa naomba kama utakuwa pale nazo pale msikitini pale, basi unipatie niende nazo.
Ndugu yangu, unataka tende?
Tende, lazima nataka niende.
Tende Unajua huyu ndugu ambaye alikuja Kashmir na akajua Mwenyezi Mungu, atajua njia ya kupata tende, lakini tende hupatikana Msikitini tena utapatikana bora ukishirikiana na wadhamini wa msikiti hapo utapata tende, hata chakula, hata kufuturu watakupa ndugu yangu. Shirikiana na wale ambao sana sana, ingia msikitini, tende utapewa na ni bure, hazilipishi chochote, ni bure sana. Maji utapatiwa pia, ni utapatiwa hata chakula ambayo imepikwa ama ukapatiwa ambayo haijapikwa.
Sasa hiyo tende sasa, ila mimi nimekuwa nikiangalia angalia mambo na tende, lakini mambo maisha imenibana kidogo. Sasa vile imenibana, nikasema acha nikuje kwa Sheikh hapa. Nafika Hassan niambia niende msikitini nitapewa. Basi wacha mimi niende hivyo hivyo mpaka msikitini. Maji yangu ya kwenda ndio hii hapa.
Unapofuturu tende ndio utangulia, unapatiwa hata tatu moja, hata yoyote utapatiwa. Zikibaki unaweza ukabeba pia, ili kesho usikose.
Oh. Naweza beba?
Unaweza beba.
Wa! Wacha niende nibebe mingi sana, naenda kubeba